Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na akatupa afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ni siku ina kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa ni siku ya kusoma Suratul Kahfi. Ijumaa ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalia matendo yetu mema, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu Waislamu na upe nguvu Uislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukikumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa, leo tutakumbushana katika jambo muhimu sana. Sote kwa pamoja, kila mtu katika maisha yake haya ya dunia, matendo anayoyafanya, matarajio yake ni kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ende akafikizie katika makazi mema, yani peponi. Na zipo njia nyepesi ambazo wakati mwingine tumepewa za kwenda peponi, lakini zinatushinda, na tukizifahamu tuzifanyie bidii ili kuzifikia. Katika hadithi iliyopokelewa na Sahal bin Saad radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa vitu viwili, akatuambia man yadhman li ma baina lihyaihi, yule atakayenidhamini mimi kile kilichopo baina ya taya mbili, yani ulimi, wa ma baina rijlaihi, na kile kilichopo baina ya miguu miwili, yani utupu, adhman lahul janna, mimi namdhamini yeye pepo. Yani yule ambaye ataishi katika maisha haya ya dunia akachukua tahadhari na ulimi wake na akachukua tahadhari na utupu wake, akahakikisha kwamba ulimi unayasema yale yanayomridhisha Allah, ulimi unazungumza kile kilichokuwa kinaruhusiwa, na utupu unafanya lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliridhia, unaonekana na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemdhamini huyu mtu pepo. Kwa nini mimi na wewe tusichukue nafasi ya kuijua hadithi hii na tukaifanyia kazi? Jambo la kwanza, sisi kama wanaume tunatakiwa tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema maneno haya katika Surat Al-Imran baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah amesema zuina linnasi, zimetiwa katika nyoyo za watu, hubu shahawati, matamanio ya mapenzi, minan nisai, katika wanawake. Yani katika nyoyo za wanaume kumetiwa kupenda wanawake. Sasa ikiwa wanaume wametiwa kupenda wanawake katika nyoyo zao, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewajalia jambo hili, na wanawake nao wakawa hawachukui tahadhari katika jambo hili, basi udhamini wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam juu ya tupu zetu tutashindwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake ametuambia, almar'atu aura, mwanamke ni utupu. Manake mwanamke maumbile yake yote, kwa sababu kuna wanaume wanaopenda sauti za wanawake, wakizisikia sauti hufanya vichaa. Kuna wanaume wanaopenda sura za wanawake, akimwona achanganyikiwa. Kuna wanaume wanaopenda maumbile ya wanawake, mtu akiona maumbile ya mwanamke apata wazimu. Sasa mwanamke lazima ayajue haya, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii aliendelea kusema, faidha kharajat istashrafaha shaitan, faidha kharajat istashrafaha shaitan, anapotoka huyu mwanamke katika nyumba yake, shetani humpambia, Shetani humtengeneza huyu mwanamke, wataka kutoka nyumbani, utatoka hivi tu wewe bila kujitia poda, utatoka hivi bila kutia manukato, watu watakusikia harufu gani? Utatoka tu hujatia kipuli wewe, utatoka tu hivi. Sasa mwanamke anapotaka kutoka nyumbani, shetani humpambia akamtengeneza yeye ili yeye akili yake, mimi nijitengeneze vizuri ili nikaonekane huku nje. Hao wenye kumuona ndio hao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vifua vyao amewatia mapenzi ya kuwapenda hawa wanawake. Hili ni lazima tuchukulie tahadhari. Kila mwanamke achukue tahadhari kufahamu ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtengeneza, amemleta kama fitina kwa mwanamume, na kila mwanamume anatakiwa ajue ya kwamba yeye amewekewa mwanamke kuwa ni fitina kwake. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, hakuna katika kitu ambacho nimekiacha kitamdhuru sana mwanamume kama mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu haya ni katika maumbile, na maumbile haya hayako kwa wanadamu, hata kwa wanyama pia. Kwa ikiwa tunataka kudhaminiwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunazuia macho yetu, masikio yetu, matamanio yetu juu ya wanawake. Jambo jingine alilolizungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii ni ulimi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine ametuambia aktharul khataya ibni adam fil lisan, makosa mengi sana katika makosa atakayoyafanya mwanadamu yatasababishwa na ulimi, kwa sababu kusengenya ni ulimi, kutukana ni ulimi, kutongoza ni ulimi, kusema uongo ni ulimi na mengine mengi tu. Sasa ikiwa mwanadamu hatoweza kukontroli ulimi wake, ukawa hausengenyi, ikawa hausemi uongo, ikawa hautongozi, mwanadamu uko ndani ya matatizo, na ile dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ya pepo kwako itakuwa imepotea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie ndimi zetu zitamke yale yenye kumridhisha yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kutamka yasiyomridhisha. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie tupu zetu zionekane na kutumika pale panapomridhisha yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tupu zetu kuonekana na kutumika pale pasipomridhisha yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.